Mpenzi msikilizaji, na kukaribisha kwenye Simulizi Club. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Fahad Jini. Unaweza ukampata kwa namba za simu ni 0657 192 690. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743 21 75 23, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi Levi the Voice. Simulizi hii inakwenda kwa jina la Safari ya Uturuki, sehemu ya 11. Siku zikasonga na hayo ndiyo yalikuwa maisha yangu mapya. Nilikuwa nikitumika na kila mtu aliyenitamani. Hatukuwa tukipewa pesa mkononi, bali ukiwa unahitaji kitu unaagiza kisha unaletewa. Nilikutana na wanaume tofauti tofauti, kila mmoja alikuwa na maumbile yake, lakini nilibaki kuzoea tu. Baada ya miezi miwili kupita kidogo, nilikuwa mzoefu, japo sio sana, maana bado nilikuwa kifungoni. Basi madam alikuja kunipa taarifa kuwa kuna mzungu ameniwekea oda na ametoa hela nyingi. Feti, kuna danga limepatikana na ameweka pesa nyingi sana kwa ajili yako. Atakachokwambia naomba umsikilize na ukifate. Tumeelewana? Alisema madam. Nimekuelewa madam, nikajibu. Basi siku hiyo alikuja mzungu huyo akiwa na mbwa wake mmoja mkubwa sana. Nilimshangaa imekuwaje mpaka kaja naye ndani yule mbwa. Yule mbwa ukimuona utasema mtoto wa ng'ombe, yani ndama, na alikuwa na manyoya mengi sana. Mimi nikiwa nimetulia zangu chumbani, akamkalisha mbwa kitandani kisha na yeye akakaa pembeni yangu. Leo nataka kuenjoy na wewe mrembo, aliniambia. Usijali dia, nilimjibu. Basi nikaanza kumweka sawa yule mzungu kwa ajili ya show. Baada ya kuandaana tukaingia katika mtanange. Kidogo yule mzungu alinifanya nihisi nafanya mapenzi, maana alikuwa mtamu kiasi chake. Tukahangaishana pale kitandani huku yule mbwa alikuwa akituangalia na kutoa limi lake nje. Mara fanya ananisogelea, basi mimi nikawa muoga. Nikamwambia mtoe pale. Alichonijibu yule mzungu nilishangaa. Mbwa wangu ana hamu na yeye, maana hajafanya mapenzi muda mrefu, alisema. Si umpeleke kwa mbwa wenzake jamani? Hapana, huyo hafanyi mapenzi na mbwa, huwa anafanya mapenzi na binadamu, alisema mzungu bila hofu. He, makubwa haya, kampeleka huko kwa binadamu, sijui binadamu gani atakayekubali kufanya mapenzi na mbwa, nikamjibu. Mzungu alikaa kimya, hakunijibu. Tukaendelea na mtanange wetu mpaka tulipomaliza, tukawa tunapiga stori. Akaniuliza maswali kadhaa, nami nikawa namjibu. Kisha akaniambia kitu ambacho mpaka leo naumia nikikikumbuka. Haya, kaa vizuri mbwa wangu naye ale tunda lako, maana huwa tunashare wanawake mimi na mbwa wangu, alisema yule mzungu na kuniacha mdomo wazi. We, samahani, sipo kwa ajili ya kufanya mapenzi na mbwa, tafadhali. We kaka, tuheshimiane tena, ngoja niondoke, nikasema huku nikiinuka zangu, ila akanizuia. Nimelipia hela nyingi kwa ajili ya jambo hilo, usitake nikatumia nguvu, maana tutakuingilia wote mbele na nyuma. Tulia hapo, mbwa wangu naye ale raha za dunia, alisema huku akinivutia kitandani. Mara mbwa likaanza kubweka, yani mpaka nikaogopa. Nikasema leo nakufa humu ndani, hili limbwa litaniua. Mzungu alipoona namsumbua, alivuta begi lake na kutoa bastola kisha akaninyoshea mimi. Da, hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuiona bastola vizuri, tena imeelekezwa katika uso wangu. Niliogopa sana. Mzungu hakujua hilo, akanilaza kitandani kisha akampa amri mbwa wake. Basi lile mbwa likanirukia na kuniwekea miguu yake kifuani mwangu. Niliogopa kusema ukweli. Mvalishe kondom basi jamani, we kaka. Ilibidi niwe mpole. Nashukuru Mungu yule mzungu alinielewa na kumtoa yule mbwa, japo alikuwa analeta ubishi, ila akafanikiwa kumtuliza. Wakati huo yule mbwa alikuwa kashasimamisha dude lake. Basi mzungu akamvalisha ule mpira kondom. Kisha yule mzungu akaniambia niiname, nikatii.
Nilipoinama tu mbwa naye akaja nyuma yangu na kuanza kuniingilia. Katika siku ambayo sitokuja kuisahau basi ni siku hii. Sikuwahi kuwaza kama nitakuja kufanyiwa ujinga kama huu. Niliumia sana. Kusema ukweli, nilibaki kulia tu huku nikilaani kitendo nilichofanyiwa na hawa washenzi. Baada ya dakika chache yule mbwa alimaliza kunifanya na kutoka katika mwili wangu. Yule mzungu alifurahi sana kuona mbwa wake amepata kitumbua. Akanipa asante yangu ya $100. Huyo ndio alikuwa mwanaume wa kwanza kunipa hela tangu niwe pale. Sikuipokea ile hela. Alipoona nalia, alichukua ile hela na kuiweka kwenye meza, kisha akavaa nguo zake na kuondoka na mbwa wake. Nilibaki pale chumbani huku nikilia. Nililia sana, yani mpaka macho yalinivimba. Baada ya dakika chache mlango ulifunguliwa, akaingia Mina na yule bibi wa Kifilipino, wakawa wananifariji. Pole mjukuu wangu, alisema yule bibi ambaye tulizoea kumuita bibi. Asante, nikajibu huku machozi yaliendelea kunitoka. Chukulia kawaida tu shoga yangu. Sisi wenyewe tushakutana na maswaibu kama yako, tena mengine wala hayasimuliki. Kwa hiyo vumilia tu kipenzi, alisema Mina. Baada ya kunibembeleza tukatoka nje na kuendelea na mambo mengine. Baada ya mwaka mmoja kupita, huku shughuli zingine zikiendelea kama kawaida na tukiendelea kutumikishwa kufanya ngono na watu tofauti tofauti kwa manufaa ya mabosi zetu. Tulipewa taarifa kuwa tunatakiwa kwenda kwenye pati ambayo itafanyika kwenye boti katikati ya bahari. Kila mtu alifurahia, maana tulikuwa tunaenda kutembea nje ya ile jengo. Yaani tangu niingie katika nchi hii sikuwahi kutoka kwenda sehemu yoyote ile zaidi ya kukaa ndani tu kama utumbo. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha tangu tupewe hiyo taarifa. Shida ilikuwa ni moja, walikuwa wanahitajika wanawake 15 tu. Kila mmoja alikuwa anaitaka hiyo nafasi. Mimi sikuwa na shaka, nikawa nimetulia zangu, sina hili wala lile. Mara Mina alikuja kunipa taarifa kwa kati ya hao wanawake 15 basi na mimi nimo, kwa sababu yeye ndio kiongozi na ndio anachagua anaowataka. Basi nilifurahi na mimi nikatembee kutoa ushamba, maana kukaa ndani tu kunachosha. Taarifa tulipewa Ijumaa, siku ya pati ilikuwa ni Jumapili. Basi niliona hiyo siku haitafika kabisa yani, maana nilikuwa na hamu ya kutoka nje. Jumapili mchana tulifuatwa na magari ya kifahari. Siku hiyo nilivaa nikapendeza haswa, yaani nilihakikisha nimependeza kweli, hata sisimizi akiniona anishangae. Basi tukaingia kwenye yale magari, kila mmoja alikuwa anafurahia safari hii. Tulitembea kama mwendo wa saa moja hivi, kisha tukafika kwenye fukwe moja tulivu. Huko nako tukakuta viboti vikiwa vimepaki, tukapakizwa mule na safari ikaanza. Muda wote huo tulikuwa tukitembea na walinzi wetu ambao mara nyingi wanakuwepo mule ndani. Basi tulitembea na ile boti kama dakika 10 hivi, tukawa tumefika kwenye boti moja kubwa sana ya kitalii, na juu kulikuwa na watu waliovalia suti nadhifu, walionekana na muonekano wa hela. Tulishuka kwenye zile boti ndogo na kuingia kwenye ile boti kubwa, na tulipokelewa na madam akatupeleka kwenye chumba ambacho kilikuwa humo ndani na kutukalisha chini. Jamani, tusileteane aibu. Hawa ni watu wenye hela, wameweka hela nyingi kwa ajili ya kuwapa furaha. Pia nina watu ninaowaheshimu, ndio wenye nchi. Hao mkiwapa furaha, basi tutapata hela nyingi. Wasipo enjoy mtaniweka matatani. Kwa hiyo naombeni muwape kila wanachohitaji. Kuna watu wawili hawajafika. Hao ndio wakishafika, hao ndio wahusika wakubwa. Achana na hao waliopo, wakishafika mtaruhusiwa kwenda huko. Tumeelewana? Aliuliza madam, na kila mmoja alitikia. Basi tukakaa mule ndani, kila mmoja akiwa na shauku. Baada ya dakika 10 tulisikia injini ya boti imewashwa na boti ikaanza kuondoka. Hatukujua tunaenda wapi. Kwa kuwa na bosi mwenyewe alikuwepo, hatukuwa na shaka hata kidogo. Baada ya dakika chache mlango wa mule kwenye kile chumba ulifunguliwa, akaingia madam na kusema tumfate. Wote tukatoka na kumfuata mpaka sehemu ya juu ambayo ilikuwa kubwa na kulikuwa na vinywaji vya kila aina, na tukawakuta watu waliokuwa wakiongea. Ile kuingia sisi tu wote wakageuka kututazama. Mimi nilikuwa nyuma ya wenzangu, mbele alikuwa Mina na madam. Mimi nilikuwa mwisho kabisa.
Sikuwaona vizuri wale watu wengine. Wale watu walipiga makofi kwa haraka haraka, hata saba walikuwa hawafiki. Jamani, naombeni tuwape furaha hawa matajiri. Haya, mabosi zangu, kazi kwenu, chagueni warembo wa kustarehe nao, alisema madam. Basi hapo wenzangu wakaanza kujibebisha, mara wajibinue, basi kila mmoja akawa anachagua anayemtaka. Nilipotupa macho pembeni, sikuamini macho yangu kabisa. Nilipatwa na mshtuko nusu nidondoke, kwa maana miguu yangu ilishiwa nguvu ghafla. Nilisema macho yangu yanasema uongo. Haikuwa uongo, bali ndio hali halisi. Macho yangu yalitua kwenye uso wa Mehmet. Ndiyo, ni Mehmet mwenyewe, tena Mehmet wangu mimi. Alinileta kwenye ulimwengu wa mapenzi. Katika watu ambao sitokuja kuwasahau basi ni huyu mwanaume. Siamini kama nimemuona tena. Na mazingira ambayo tulikutana hapa ni mazingira mabaya. Mimi nimefika kama changudoa, nilikuja kuwapa raha matajiri. Macho ya Mehmet yaliona, naye alikuwa kwenye mshtuko, ila alijikaza, hakutaka kuonyesha hiyo dalili kuwa ameniona na ananijua. Sikujua alikuwa na maana gani. Nilimwona akipiga hatua kuja pale tuliposimama, akawapita watu wote na kunifuata mimi, kisha akanishika mkono na kunivutia kwake. Kile kitendo kila mtu aliona, na Mehmet alionekana kuheshimika sana, maana alipokuwa anakuja kila mtu alimpisha, na wote walinyamaza. Baada ya kunitoa akawaruhusu kuwa sherehe iendelee. Let's enjoy guys, tufurahie jamani, alisema Mehmet.